Ebana, unaambiwa siku zote mziki mzuri utaendelea kuwa mziki mzuri hata kama kuna watu wataubania muziki huo, lakini kama bado una nafasi ya kuweza kupenya, bado unaendelea kubaki kuwa muziki mzuri. Kabla hujaendelea na hii issue ambayo inazidi kutrend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii, inabidi kidogo ni trace back. In case you don't know, kitu ambacho kimenifanya mimi nikumbuke kama muziki mzuri utaendelea kuwa muziki mzuri ni pale ambapo ngoma ya ambayo inafahamika kama Banjuka Juu ambayo alikuwa ameachia mwanamuziki DNA kutokea nchini Kenya ilikuja kutrend na kuhit hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania miaka mitatu baadaye ya kuwa imetoka. Yaani ngoma hiyo ilitoka mwaka 2005 lakini ilikuja kufanya vizuri zaidi mwaka 2008 huku nchini Tanzania. Hii inaonyesha the way ambavyo muziki mzuri huwezi ukauzuia na unaendelea kufanya vizuri, na mfano mzuri pia ni ngoma ya Nikagongee ya msanii Baddest 47 ambavyo ilitoka ikawa ina trend inatembea ikiwa bado sijafahamiki, lakini baadaye baada ya mwaka mmoja ndipo ngoma ikaja kulipuka tena na kuwa lit na ikamfanya mwanadada Zuena Mohamed, wengi tukimfahamu kama Shilole, aweze kumlipia nauli mtu mzima Baddest na kumleta Dar es Salaam na kumwomba pia waweze kuifanyia remix ngoma ya Nikagongee Nyagi. Mpaka this time around kila mtu anamfahamu Baddest are the best dancehall artist from 255 Bongo Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni mfano ambao nilikuwa nakuonyesha kwamba muziki mzuri siku zote huwezi ukauzuia kuweza kufanya vizuri. This time around tunafahamu msanii Rajabu Abdulkarim kutoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mtu mzima Harmonize ya Mwanenga Jeshi Tembo, namzungumzia CEO wa klabu ya KMW kwamba tayari ameshaachia kigongo kingine akiwa na mwanadada ambaye anafanya poa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni mwanadada Abby Chams, wengi tukimfahamu kama Abigail Chams, mmoja kati ya wadada ambao ajui kusonga ugali in short, na ukimletea issue za kusonga ugali kidogo na kuwa umeweza kumconfuse na utakuwa umemchanganya akili yake kutokana kwamba yeye ni wakishua na sio tu kusonga ugali, lakini pia hajawahi kufagia uwanja wa nyumbani na vitu fulani kama hizo. So let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams baada ya ngoma yao kuwa wamepata airtime ya kutosha, baada ya ngoma yao kuwa wamepata mapokezi ya kutosha, na kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend kuhusiana na ngoma hii, the way ambavyo ilisukwa, lakini ukija kwenye ubunifu ambao umeweza kuhappen kwenye music video ni vitu ambavyo vinaifanya ngoma hii izidi kuendelea kuwa lit. Tena kusogeza na kila kitu ambavyo kimeweza kufanyika kuhusiana na ngoma hii ya Leave Me Alone ya mtu mzima Harmonize akiwa amemtupia mwanadada Abby Chams. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Tuko moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kama tushajiunga na sisi na leo mfuata yote makali ambayo na deserve kuweza kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media. Tuko ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile entertainment zote kama zafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule wenye moto mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media, umekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza ku access bana. Wanaetu kutokea pande tofauti tofauti, Kenya, Uganda, mmekuwa mnatufanya sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa mna deserve kuweza kukipata. In case you don't know, ngoma ya Abby Chams pamoja na mtu mzima Harmonize ambaye anafahamika kama Leave Me Alone ni moja kati ya ngoma chache ambazo zimeweza kupata mapokezi makubwa kwa upande wa YouTube mpaka this time around, ikiwa na siku 3 katika mtandao huo, ina takriban watazamaji zaidi ya milioni, I mean zaidi ya milioni 3,600,000, huku imepata likes 36,000, lakini imepata zaidi ya comments 3,200. Ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kudhihirisha wazi kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa ndani nje ya mipaka ya Afrika, na inadhihirisha the way ambavyo watu bado wanamuelewa sana Harmonize, lakini wanamuelewa pia Abby Chams, moja kati ya wadada ambao wana vocal la kutosha, moja kati ya wadada ambao Wamekuwa wana ushawishi wa kutosha. Ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakiimba sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi kabisa kufanya kile ambacho wamekuwa wakistahili kuweza kukifanya. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe. Tutakuwa ni wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi. Na hiyo itakwambia kwamba tayari wewe ni mwenzetu na ule unyama wote mkali ambao tutakuwa tukikuunlock nao pia tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. Ne bana, nipende kutosha wote kwa wanetu kutoka pande tofauti tofauti, umekuwa mkishow love sana. Na tunakubaliana na kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, ni kitu ambacho sisi wenyewe hatuna namna ya kuweza kukielezea, lakini mmekuwa mnatusave sana, mmekuwa mnatu show love sana, na we do appreciate your love. Let us continue such kind of spirit, let us continue supporting each other. Na mwisho wa siku, as we all know, hii hapa ni biashara, na tunategemea ngoma hii kuweza kufanya vizuri, most especially kwenye maduka tofauti tofauti ya kuweza kuuza kimuziki. Nazungumzia zile ambazo sisi tunaziita digital platform, mfano Deezer, Audiomack, Spotify, Apple Music na nyinginezo nyingi. Ni sehemu ambapo tunategemea kwamba ngoma hii itaweza kufanya poa, lakini pia video tunategemea iweze kuonyesha katika vituo vikubwa, ukizungumzia Matres, ukazungumzia Billboard, ukazungumzia na sehemu tofauti tofauti, iweze kufika huko, iweze kufika kwenye chati za Billboard na sehemu tofauti tofauti na kuweza kufanya vizuri kutokana kwamba ni ngoma ambayo ni inspiration song, lakini pia ni ngoma ambayo tunaweza tukasema watu tofauti tofauti wameweza kuipokea. Yani ni ngoma ambayo haizuiliki kwa namna moja ama nyingine kwa mtu ambaye ni shabiki ndaki ndaki wa muziki kuweza kuipokea ngoma ya aina hiyo. Kwa hiyo nategemea vitu ni vingi muda huu, lakini unyama ukishauonesha kwenye comment section utakuwa mwaka tatu ambao umeweza kuumiza like nobody's business. Na watu wengi kutokea hapa hapa 245 Bongo Tanzania wamekuwa wanatuuliza sana the way ambavyo tumekuwa tuna maintain ile spirit yetu ya kufanya kazi kila siku. Unaweza ukatokea comment yako kwa comment section ukatukomentia na namba pia, sisi wenyewe tutaku-DM na kuweza kukuelezea the way ambavyo tumekuwa tukipambana nao and then jana tulisema Monday to Sunday morning till next morning kuhakikisha tunaweza ku maintain ile spirit yetu ya kufanya kazi na kuletea kile kitu ambacho umekuwa unastahili kuweza kukipata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Waga tunawaga na no more words to say and to say thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakala.